Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza samahani kwa kuwa leo ni siku yangu ya kwanza na mara yangu ya kwanza kuongea, ningependa niwashukuru ndugu zangu wa Morogoro Kusini Mashariki. Pia nishukuru familia yangu, mama yangu mzazi, marehemu mke wangu, popote ulipo, Mungu akulaze mahala pema. Kwa majibu ya serikali, kwa kutambua ufinyu wa bajeti na kwa kuzingatia umuhimu wa barabara hii, je, serikali iko tayari kushirikiana nami kutafuta mkandarasi wa Building and Finance?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nimemwelewa vizuri kwamba serikali itashirikiana naye kutafuta mkandarasi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kutafuta wakandarasi ni utaratibu ambao upo kisheria na ni utaratibu ambao unatekelezwa na serikali kupitia mamlaka husika. Hivyo tunachoomba kutoka kwake ni kumhakikishia tu kwamba kwa kuwa tumeahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais katika hotuba yake barabara anayosema ameahidi kwamba itajengwa na kukamilika katika utekelezaji wa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo ilani hii itakuwa inatekelezwa. Asante.
Sawa, nadhani sehemu ya swali lake ilikuwa kwamba kama serikali mtaweza, yani kushirikiana naye, huo ushirika unakuwa kwenye ile hoja ya kutafuta mkandarasi ambaye atajenga na kuwapa barabara, sio ule utaratibu wa kawaida. Ndio swali lake lilikuwa hapo, lakini hilo ni jambo ambalo mnaweza mkalitazama kama serikali kwamba ni jambo linalowezekana kufanya hivyo kwenye pia ujenzi wa barabara, yani apewe mtu ajenge, aoperate barabara afu baadaye atoe kwa watu waendelee na matumizi yao. Nadhani ndio hoja yake ilipokuwa. Waheshimiwa wabunge, kuna maswali mengi sana hapa yanayohusu barabara. Sasa napata wakati mgumu, lakini watapata wachache wetu, pamoja na kwamba nawaona mko wengi sana mmesimama. Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza. Kuna mtu amewasha maiki humu ndani, azime maiki yake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo. Naomba kuuliza kwa niaba ya wananchi wa Makete kuhusu ujenzi wa barabara ambao upo kwenye ahadi ya ilani, barabara kutoka Chimala kwenda Matamba hadi Kituro kilomita 51 kama ambavyo ilikuwa ni ahadi ya Waziri Mkuu mstaafu. Kwa muda wa miaka 10 hadi sasa haijatekelezwa. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara anayoisema Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, ni kati ya barabara ambazo zimetajwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa 72 mpaka 76 na pia katika kitabu cha hotuba ya Mheshimiwa Rais ameeleza pia kwamba katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, pamoja na ahadi alizozitoa, Atahakikisha kwamba anajenga na kukamilisha barabara zote ambazo zinaendelea zenye urefu wa kilomita 2500, lakini pia ataanza ujenzi na kukamilisha barabara zenye urefu wa kilomita 6006, na barabara hii ya Mheshimiwa Festo Sanga mbunge wa Makete ni kati ya barabara ambazo zimetajwa ama zimetolewa ahadi na mwenyewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimpe uhakika kwamba barabara hiyo itatekelezwa na kukamilika.
Asante sana. Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru. Barabara ya Bugene Nkwenda Isingiro mpaka Mrongo yenye urefu wa takribani kilomita 135 ikiunganisha wilaya ya Kyerwa na Karagwe, lakini Kyerwa na Uganda. Swali, ni lini serikali itakamilisha, ni lini serikali itajenga hii barabara kwa kiwango cha lami kuzingatia umuhimu wa hiyo barabara na hasa wakazi?
Mheshimiwa Anatropia, swali lako lilipoisha nilikuwa nimekata maneno. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge ambaye ameelezea barabara yenye urefu wa kilomita 135 ambayo ina Kyerwa Karagwe lakini pia inakwenda Uganda. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika swali la nyongeza, Mheshimiwa Rais amesema atakapokuwa anakamilisha barabara zote za kilomita 2500 na kilomita 6006 tutakuwa tumeunganisha wilaya zote za Tanzania kwa kiwango cha lami, mikoa yote ya Tanzania kwa kiwango cha lami, lakini pia na barabara kuu zote trunk roads ambazo zinaunganisha nchi na nchi kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimpe uhakika Mheshimiwa mbunge aliyeuliza kwamba barabara hiyo ni kati ya barabara ambazo zitatekelezwa.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge.
Naam, na sasa ni swali la mbunge wa jimbo la Mbarali Mheshimiwa Francis Leonard Mtega. Yeye anauliza ni lini ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara Rujewa Madibira Mafinga yenye urefu wa kilomita 151 utaanza kwa kuwa upembuzi yakinifu tayari umeshakamilika. Godfrey Kasekenya anarudi tena kulijibu swali hili. Huyu ni naibu waziri ujenzi na uchukuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali kama ifuatavyo. Barabara ya Rujewa Madibira Mafinga yenye urefu wa kilomita 152.1 ni barabara ya mkoa ambayo ipo chini ya wakala wa barabara TANROADS. Sehemu ya barabara hii, yani Rujewa hadi Madibira yenye urefu wa kilomita 97.1 inahudumiwa na wakala wa barabara mkoa wa Mbeya, na sehemu iliyobaki kipande cha Madibira hadi Kinyanambo yenye urefu wa kilomita 55 inahudumiwa na wakala wa barabara mkoa wa Iringa. Barabara hii ipo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 na ahadi ya viongozi wakuu wa nchi kuijenga kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii ambayo inapita katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya mpunga na mahindi, Wizara ya Ujenzi kupitia wakala wa barabara ilifanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Baada ya kukamilika kwa usanifu wa kina, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii. Wakati serikali inaendelea kutafuta fedha za ujenzi, wizara kupitia wakala wa barabara yani TANROADS inaendelea kufanya matengenezo ya barabara hii ili ipitike majira yote ya mwaka. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha wa 2020-2021 barabara hii imetengewa kiasi cha shilingi milioni 757 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali na shilingi bilioni 3 milioni 380 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Asante.
Mheshimiwa Francis Mtega, swali la nyongeza.
Naibu Spika, kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na TANROADS kujitahidi kukarabati barabara ile, lakini nyakati za masika imekuwa ikikata kabisa mawasiliano. Na kwa kuwa amekiri kwamba ni muhimu sana kwa kusafirisha mazao, na isitoshe wananchi wale wanaitegemea sana barabara ile kwa huduma mbalimbali za kijamii, kupeleka wagonjwa hospitali, lakini bidhaa mbalimbali za matumizi ya kila siku. Je, serikali haioni kwamba sasa ipewe kipaumbele ili ujenzi wa barabara ile kwa kiwango cha lami uanze haraka iwezekanavyo? Pili, kwa Mbeya tuna uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa na Mheshimiwa Rais amenunua ndege kubwa Dreamliner, na barabara ile inapita kando kando mwa lango kuu la kusini kuingia hifadhi ya Ruaha, Ruaha National Park. Sasa watalii wangepitia lango lile la kusini kwa urahisi kabisa. Je, serikali haioni kwamba inakosesha pato la taifa, hasa pesa za kigeni? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, kwa sababu ya umuhimu wa hiyo barabara ndio maana tayari taratibu za kuanza kujenga kwa kiwango cha lami zimeshaanza na zimeshatengwa tayari bilioni 3.38 kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimwondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbarali kwamba kwenye bajeti zinazofuata nina hakika barabara hii itatengewa fedha zaidi ili iweze kujengwa. Na kwa sababu ya umuhimu kama alivyosema kwenye swali lake la pili kuhusu uwanja wa ndege, nasema ndo maana tayari hii barabara kwa serikali kutambua umuhimu wake, ikiwa ni kwenda uwanja kupokea wageni kutoka uwanja wa Songwe lakini na kuwapeleka kwenye mbuga, ndo maana tayari taratibu za serikali zimeanza za kuanza kukamilisha ama kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Asante.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli imefanya kazi nzuri ya kujenga barabara kwenye jiji la Arusha, na hasa ukizingatia kwamba barabara ya mzunguko ya bypass ambayo imesaidia sana kwa watalii na wananchi wa jiji la Arusha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna kipande cha kata ya Moshono ambacho kinatoka eneo la kona ya Kiserian kuunganisha barabara bypass maarufu kama barabara ya T Pekers Losunyai kama kilomita 7. Je, Wizara ya Ujenzi haioni sasa ni wakati sahihi wa kumalizia kipande hiki ili kupunguza msongamano na kuweka mazingira mazuri zaidi ya utalii pamoja na wananchi wa kata ya Moshono?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye ukurasa wa 77, barabara za bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano zimeainishwa zikiwemo miji ya Dar es Salaam, Mbeya na Arusha ni kati ya miji ambayo zitanufaika na barabara hizi za mizunguko kwa ajili ya kupunguza misongamano. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha, kwamba barabara hii aliyoitaja ni moja ya barabara ambazo zitatekelezwa katika kipindi hiki tutakachoanza budget katika kipindi hiki cha miaka 5. Asante.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Mbozi, napenda kuuliza swali kuhusu barabara ya Mlowo Kamsamba mpaka Kilima Matundu na kutoka Utambalila mpaka makao makuu ya wilaya ya Momba Chitete kilomita 145. Kwa kuwa upembuzi yakinifu na usanifu ya kina umeshakamilika na kwa kuwa nyaraka za tenda ziko tayari, ni lini barabara hii itatengewa fedha na kutangazwa ili ijengwe kwa kiwango cha lami kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi na kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza kwa mwaka 2020-2025? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara anayosema ya Mbozi Utambalila mpaka Kamsamba ni barabara ambayo kama alivyosema imeshafanyiwa usanifu na ni kati ya barabara ambazo zimeahidiwa kuanza kwa bajeti zinazokuja zitajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mwenisongole kwamba barabara yake iko kwenye mpango na zitaendelea kujengwa barabara kadri ya fedha itakavyopatikana katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka wa fedha wa 2021 22 mpaka 25 26. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kuuliza kwa kuwa barabara ya Rujewa Madibira inafanana na ile barabara ya Arusha Simanjiro Kiteto pamoja na Kongwa kilomita 430 ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Je, ni lini barabara hii itaanza kujengwa? Asante sana kwa
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Jibu langu la msingi, na bado natambua kwamba barabara anayoulizia kama mwenyewe alivyosema ipo kwenye ilani, lakini pia ipo kwenye ilani, ipo kwenye ahadi ya Rais, lakini pia ipo kwenye hotuba ya Rais. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hiyo pia kadri serikali itakavyoendelea kutafuta fedha na kadri fedha zitakavyopatikana ni kati ya barabara ambazo tunategemea kuzikamilisha ili tuweze kuunganisha wilaya zote, mikoa yote kwa kiwango cha lami. Asante.
Mheshimiwa Wabunge, tuelekee Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa
Wizara ya Kilimo, swali linaulizwa na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini. Je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza uzalishaji wa zao la pareto ambalo mahitaji yake duniani ni makubwa? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Kilimo na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Hussein Bashe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mahitaji ya maua makavu ya pareto duniani ni wastani wa tani 11,000 na yanatarajiwa kuongezeka kwa 2% hadi kufikia tani 14,000 kwa mwaka ifikapo 2025. Ongezeko hilo linatokana na kuongezeka kwa matumizi ya viuatilifu na bidhaa za tiba kwa kuwa pareto ni pyrethrin ni halisi kwa maana ni organic. Nchi zinazoongoza kwa uzalishaji wa pareto duniani ni Australia, Tanzania, Rwanda na Papua Guinea, ambapo Tanzania inazalisha wastani wa tani 2400. Bei ya pareto inategemea kiwango cha sumu kinachopatikana kwenye pareto, na kwa sasa mkulima anapata malipo ya awali ya shilingi 2500 kwa kilo, na hadi mwisho wa kukamilika kwa mzunguko wa mauzo inafikia hadi shilingi 4000 kwa kilo kutegemea kiwango cha sumu inayopatikana. Kutokana na kuendelea kuongezeka kwa mahitaji ya pareto duniani, malengo ya awali ni kuongeza uzalishaji wake kutoka wastani wa tani 2400 kwa mwaka hadi kufikia tani 3200 ifikapo mwaka 2025. Aidha, kufikia malengo hayo, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuanzisha mashamba ya pamoja kwa maana ya block farming kwenye halmashauri zinazozalisha pareto ikiwemo halmashauri za Mbulu na Mufindi ambazo zimeonyesha utayari wa kutenga maeneo ya mashamba ya pamoja. Aidha, mikakati mingine tumeanzisha mfumo wa uendelezaji wa zao wa kanda kwa maana ya zoning unaoshirikisha wawekezaji na wadau wote kwa mnyororo wa thamani. Ili kudhibiti ulanguzi wa pareto, tumeelekeza halmashauri zote zinazolima pareto kuanzisha na kuimarisha vituo rasmi vya ununuzi wa pareto badala ya kuuza pareto majumbani na kwenye maeneo ya maficho. Vile vile, katika kuhakikisha mkulima anapata bei nzuri kulingana na ubora wa pareto, serikali imeanzisha utaratibu wa kuweka mtaalamu wa maabara wa serikali kutoka TARI Uyole kwa ajili ya kuhakiki viwango vya sumu kiwandani badala ya kutegemea viwango vinavyotumiwa na wanunuzi.
Mheshimiwa Oran Manase Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, na namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo kwa majibu yake mazuri na mkakati uliopo. Lakini ukiangalia mkakati wa kuongeza uzalishaji toka tani 2000, 3000, 2400 kufika 3200, hiyo bado ni asilimia 25 tu ya mahitaji ya dunia. Sasa kwa vile pareto inatumika kwa ajili ya kuua wadudu na hasa madawa ya kuhifadhi mazao ambayo itapunguza post harvest loss kwa nafaka zetu. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, agizo lako ulilolitoa kuhusu taasisi yetu ya TARI ili waweze kuanza kufanya utafiti wa kuzalisha madawa kwa ajili ya kuondoa hii post harvest loss, lakini vile vile na madawa kwa ajili ya kuua wadudu wa mbu, ni lini hilo agizo lako litaanza kutekelezwa? Na nafikiri ni muhimu sana tukichukulia ushindani uliopo kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, wenzetu Kenya pamoja na Rwanda kama ulivyosema wewe mwenyewe wameshaanza huo uzalishaji. Na swali langu la pili, kwa vile umezungumzia kuhusu zoning ambayo hairuhusu wanunuzi wengi kwenye eneo moja, na hilo imekuwa ni changamoto kwa bei ya pareto kuwa ndogo sana, kwa vile kunakuwa na monopoli ya hao wanunuzi. Je, huoni kuna umuhimu wa kuruhusu wanunuzi wengi kwa kila eneo ili kuwepo na bei ya ushindani? Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Njeza kama ifuatavyo. Kwanza, agizo ambalo tumelitoa mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali na sekta ya kilimo inatumia zaidi ya bilioni 150 kwa mwaka kwa ajili ya kununua input kwa maana ya gharama za viuatilifu na vitu vya namna hiyo. Na ni kweli kwamba pareto ni moja ya zao ambalo linaweza kutupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa cha uagizaji wa viuatilifu. Na Wizara ya Kilimo mwaka jana tumewapa agizo watu wa TARI. Hivi sasa tunavyoongea utafiti unaendelea ukihusisha sekta binafsi pamoja na kampuni ya PCT ambayo ndio kiwanda pekee kinacho process kwenda kwenye crude level uzalishaji wa maua haya kwa ajili ya kupatikana dawa. Na mimi nitumie nafasi hii kuwahamasisha sekta binafsi ya Tanzania. Ni commitment ya serikali kuanzia taasisi zetu kama NFRA na CPB kuanza kutumia unga unaotokana na pareto kuzuia wadudu waharibifu wanaoingia katika mazao kama mahindi, na hii itatuongezea soko la ndani. Sisi kama wizara tunatoa commitment, kama kuna mwekezaji yoyote Ambaye atazalisha kiuatilifu kinachotokana na pareto kwa ajili ya matumizi ya viuatilifu ndani ya nchi yetu, tutampa contract ya kuhudumia zao na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo. This is the commitment na tuko tayari. Kwa hiyo tunahamasisha sekta binafsi kuwekeza, na namfahamu Mheshimiwa Njeza ni mdau katika sekta hii, na Mheshimiwa Rais alisema mabilionea karibu Wizara ya Kilimo tujadiliane juu ya hili. Kuhusu zoning, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kuondoa zoning kwenye swala la uwekezaji. Ni unfair mwekezaji kampatia huduma mkulima, kampa mbegu, kampa madawa, kampa ugani, halafu umruhusu mtu ambaye hajawekeza aende akanunue zao ambalo mwenzake kawekeza. Tutaendelea kuprotect zoning katika eneo hili, lakini tutafungua milango kwa yoyote anayetaka kuja kuwekeza kwenye sekta ya pareto ili tuweze kuwapa thamani wakulima wetu, na sisi ndani ya Wizara ya Kilimo we are open for this. Nashukuru.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo, anauliza, je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kukarabati miundombinu ya skimu za umwagiliaji za Mnazi, Kwemkwazu na Mng'aro Kitivo ambazo zimeharibiwa na mvua? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Kilimo na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hussein Bashe.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Serikali inatambua athari zilizosababishwa na mvua zilizonyesha msimu wa 19-20 na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji na baadhi ya mito kuhama, ambapo takriban skimu 70 za umwagiliaji nchini ziliathirika zikiwemo skimu za Kwemkwazu, Mnazi, Kitivo, Mng'aro katika jimbo la Mlalo. Katika kuhakikisha miundombinu ya umwagiliaji inarejea katika hali ya kawaida, serikali imeanza kukarabati miundombinu hiyo katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo eneo la Ruaha Mbuyuni, Mlenge na Magozi, Iringa vijijini. Aidha, serikali itaendelea kukarabati miundombinu ya skimu nyingine kwa haraka zikiwemo skimu za Mnazi na Kitivo, Mng'aro katika jimbo la Mlalo zitapewa kipaumbele ili kuhakikisha zinakamilika na kurudi katika hali yake ya kawaida na hivyo kuwahudumia wakulima wa maeneo hayo.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri na serikali wamekiri kwamba takribani skimu 70 zina changamoto, na kule Mng'aro hivi tunavyozungumza ni kwamba wananchi wameshindwa kwenda kulima kwa sababu ni msimu wa mpunga, lakini wanashindwa kwenda mashambani kwa kuwa skimu haiwezi ikatiririsha maji kuelekea mashambani. Je, serikali ina mpango gani wa haraka sana kuhakikisha kwamba skimu hii ya Mng'aro inatiririsha maji kuelekea mashambani? Swali la pili, kulikuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama alipotembelea mkoa wa Tanga, kwa maana kwamba Wizara ya Kilimo itembelee ikaone skimu hizi, na kwa sababu kuamini ni kuona, je, waziri uko tayari sasa kutenga muda na nafasi kwenda kuziona skimu hizi ambazo ni muhimu sana kwa uzalishaji wa mpunga katika mkoa wa Tanga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Swala la Wizara ya Kilimo kwenda, hivi karibuni tulikuwa mkoa wa Tanga na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini bahati mbaya hatukuweza kufika jimbo la Mlalo, lakini nataka nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa tuko tayari na mimi mwenyewe niko tayari, tukutane tupange ili tuweze kwenda pamoja katika maeneo ya Mlalo. Lakini kuhusu swala la kukarabati skimu za hizi tatu tulizozitaja, kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, practically sasa hivi ni kipindi cha mvua, kwa hiyo ukarabati itakuwa ni vigumu sana kuufanya. Nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tumetenga fedha kupitia Tume ya Umwagiliaji kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kurekebisha skimu za Mlalo, na baada tu ya msimu huu wa mvua kuisha, Wizara ya Kilimo tutatumia mfumo ambao tumeutumia kama majaribio maeneo ya Ruaha na jimbo la Mheshimiwa Lukuvi Kwenda kufanya majaribio kwa kutumia mfumo wa force account kufanya marekebisho ya skimu hizi, na wala hatutotumia wakandarasi, tutatumia vifaa vyetu wenyewe, na tutaenda kufanya hivyo immediately baada ya msimu wa mvua kuisha, na tumetenga fedha kwa ajili ya skimu zake tatu.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Daudi.
Na sasa ni Wizara ya Nishati. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Daudi Protas Venant wa Igalula. Yeye anauliza, jimbo la Igalula lina jumla ya vijiji 58 ambapo vijiji 12 vimepata umeme na vijiji 46 bado havijapata umeme. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka umeme katika vijiji 46 ambavyo havijapata umeme? Na je, gharama za kuunganisha umeme kwa kila mwananchi ni kiasi gani? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Stephen Byabato.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa David Protas Venant, mbunge wa Igalula lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vilivyobaki 46 katika jimbo la Igalula vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili unaoanza katikati ya mwezi Februari 2021. Mradi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 18 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba 2022. Kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu kutafanya vijiji vyote katika jimbo la Igalula kupatiwa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua ya kuongeza kasi ya kutoa huduma ya umeme nchini, mwaka 2019 serikali kupitia TANESCO ilipunguza bei ya kuunganisha huduma ya umeme kwa wananchi wanaoishi vijijini na maeneo yanayofanana na hayo kutoka wastani wa shilingi 725,000 kwa mita za njia tatu, yani 3 phase, hadi shilingi 139,000 ikiwa ni punguzo la asilimia 80. Vile vile kwa mita za njia moja, yani single phase, kutoka wastani wa shilingi 177,000 mpaka shilingi 27,000 sawa na punguzo la asilimia 84.75. Kwa ujumla gharama hizo ni tozo ya kodi la ongezeko la thamani.
Mheshimiwa Daudi Protas Venant, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri Nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Uyui hasa jimbo la Igalula tuko nyuma sana katika kuunganishiwa nishati ya umeme. Wakati wa kampeni Mheshimiwa Waziri alikuja tukazindua mradi mkubwa, lakini mara baada ya kuondoka yule mkandarasi hakuendelea na kazi. Sasa ni lini serikali itaanza utekelezaji wa kupeleka umeme kwenye kata zaidi ya 6 zilizoko katika jimbo la Igalula na vijiji vyake? B. Je, serikali ina mpango gani ya kuwamalizia vijiji vilivyofikiwa umeme jazilizi katika vijiji vya kata ya Goweko Msasani, Igalula Stesheni na Kigwa Majengo Mapya? Lini serikali itakamilisha mradi huu? B yake umeme imekuwa
Umeshauliza maswali mawili Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Protas Venant wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi kama nilivyotangulia kujibu kwenye jibu la msingi kwamba vijiji vyote 46 vilivyobaki katika jimbo la Igalula vitapatiwa umeme kuanzia mwezi Februari kuelekea kwa miezi 18 kwenye mradi wa REA 3 mzunguko wa pili. Lakini kwenye swali la pili ambalo nadhani ndilo la nyongeza, alikuwa anasema kwamba mwaka jana Mheshimiwa Waziri alizindua mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, mradi wa umeme jazilizi naitwa huku tunauita densification, ambao ni awamu ya pili, densification 2A. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Igalula mkoa wa Tabora ni mojawapo ya mikoa 9 inayonufaika na densification 2A ambayo ilianza mwaka jana na tayari ilishazinduliwa kwa mkoa wa Tabora, na mkandarasi anayefanya kazi katika mkoa wa Tabora anayo loti moja ambayo inayo mikoa miwili, Tabora na Singida. Anafanya kazi hiyo kwa shilingi bilioni 9.7.
Na tayari mobilization imeshaanza, ameshafanya survey katika jimbo la Igalula na amekamilisha, na tunatarajia muda wowote kufikia mwezi wa 4 atakuwa tayari ameanza kazi. Namhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba amekuwa akifuatilia hata ofisini kuulizia densification 2B, 2A itaanza lini kwenye jimbo lake. Tunamhakikishia kwamba kabla ya mwezi wa 4 upelekaji wa umeme kwenye vitongoji vilivyo katika jimbo la Igalula utakuwa umeanza.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, sasa ulize swali lake.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini. Ofisi ya TANESCO wilaya ya Muleba inazidiwa na wingi wa wateja kutokana na miradi ya REA. Je, ni lini wilaya hiyo itapewa hadhi ya mkoa wa TANESCO ili iweze kutoa huduma kwa wakati? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Nishati na inaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Stephen Byabato.
Kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la umeme nchini TANESCO limekuwa likiweka ofisi za mikoa katika maeneo mbalimbali kwa kuzingatia vigezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ongezeko la shughuli za kiutendaji za shirika, mahitaji ya umeme pamoja na wateja. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kusogeza huduma kwa wateja karibu wilayani Muleba, TANESCO imefungua ofisi ndogo sub office eneo la Kamachumu na imeshaanza kutoa huduma kwa wateja wa Kamachumu katika jimbo la Muleba Kaskazini na maeneo mengine ya jirani. Aidha, TANESCO inatarajia kufungua ofisi ndogo sub office katika eneo la Kiamyorwa na Buliage ili kusogeza karibu huduma za umeme kwa wateja wa TANESCO maeneo hayo na ya jirani. Ofisi hizo zitakuwa na wafanyakazi pamoja na vitendea kazi vyote vinavyohitajika ikiwa ni pamoja na usafiri.
Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya wizara, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wakati wananchi wa Muleba wakisubiria hizi hatua ambazo wizara inazichukua, je, serikali iko tayari kuiongezea nguvu ofisi ya TANESCO iliyopo kwa sasa kwa kuiongezea wafanyakazi na vitendea kazi ili wakati tunaendelea kusubiria iendelee kutoa huduma stahiki kwa wananchi wa wilaya ya Muleba? Na swali namba mbili, wilaya ya Muleba inavyo visiwa 39 na kati ya hivyo visiwa 25 vinakaliwa na wavuvi ambao wanachangia pato la taifa. Je, wizara na serikali itavipelekea umeme wa uhakika na wa bei nafuu lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Protazi Ishengoma Kikoyo wa Muleba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TANESCO imeendelea kutoa huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inapatikana kwa uhakika. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini kwamba tutaendelea kupeleka huduma ya umeme kwa wananchi na kuhakikisha kwamba ofisi ya TANESCO Muleba lakini na maeneo mengine yote nchini zinafanya kazi vizuri kabisa. Serikali tayari imeshaongeza nguvu kazi katika maeneo mbalimbali kwa kupeleka watumishi, lakini kwa kupeleka vifaa mbalimbali ikiwemo vitendea kazi na magari. Mheshimiwa Spika, tunaahidi kwamba tutaendelea kuboresha utendaji katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, katika swali la pili, kama nilivyokuwa nimetangulia kusema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba miradi inayopeleka umeme visiwani ni miradi inayoitwa off grid, maeneo ambapo grid ya taifa haijafika, na Muleba ni mojawapo ya maeneo ambayo ina visiwa vingi vinavyokaliwa na watu vinavyohitaji kupata huduma ya umeme, na tayari wako watu ambao walikuwa wanapeleka umeme huko ikiwemo kampuni ya Jumeme, lakini gharama yake ilikuwa ni kubwa, na serikali ilitoa maelekezo kwamba gharama hiyo ya uniti moja kwa shilingi 3,500 ishuke na kufikia shilingi 100, na maelekezo hayo tayari yameshaanza kutekelezwa. Na kama bado kuna tatizo katika maeneo hayo, basi tunaomba taarifa hiyo itolewe ofisini ili tuendelee kusimamia vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inao mpango wa kufikisha umeme wa TANESCO katika maeneo hayo kwa kadri bajeti itakavyoruhusu au kuweza kusimamia ile miradi ili iweze kutoa umeme wa uhakika na kwa gharama nafuu kwa wananchi wote wanaoishi visiwani.
Asante sana. Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na Wizara ya Katiba na Sheria.
Swali linaelekezwa Wizara ya Katiba na Sheria na Mheshimiwa Zainabu Athumani Katimba, mbunge wa viti maalum. Je, serikali ina mpango gani wa kurekebisha baadhi ya sheria kandamizi kwa wanawake ili ziendane na wakati? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu sana simama mbele ya bunge lako kwa mara ya kwanza. Niwashukuru wananchi wa Kavuu kwa kuniidhinisha kuwa mbunge wao, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona nafaa kuwakilisha wizara hii ya Katiba na Sheria. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kumjibu Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba, mbunge viti maalumu kupitia mkoa wa Kigoma kama ifuatavyo. Kabla ya kujibu swali la msingi, napenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge. Kabla ya kujibu swali la msingi, napenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kuwa serikali haina sheria kandamizi. Sheria zote zinazotumika nchini zilitungwa na bunge lako tukufu ambalo halijawahi kutunga sheria kandamizi. Aidha, serikali kwa kuzingatia mahitaji ya wakati na watu wake imekuwa ikiwasilisha mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbalimbali ili kuziboresha sheria hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na wakati tulionao na mahitaji ya sasa, serikali imeanzisha mchakato wa kuzipitia baadhi ya sheria ili ziweze kufanyiwa marekebisho na kuendana na wakati. Hivi sasa serikali kupitia wizara imeandaa mswada wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ndoa utakaowasilishwa katika bunge lako tukufu ili kuiboresha kwa lengo la kulinda makundi ya wanufaika wa sheria hii. Aidha, serikali inaendelea na hatua mbalimbali za kupitia sheria za usimamizi wa mirathi na sheria za kimila. Hatua hizo zikikamilika, mswada na mapendekezo ya kuzirekebisha sheria hizo utawasilishwa kwenye bunge lako tukufu ili wabunge wapate nafasi ya kujadiliana na baadaye kuzipitisha. Mheshimiwa Spika, niombe kuliarifu bunge lako tukufu kuwa wizara ipo katika mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kunafanyika maboresho makubwa ya sheria zetu ikiwemo kuzitafsiri kwa Kiswahili, lakini pia kuweka vipengele katika sheria hizo vya kutoa hukumu kwa lugha ya Kiswahili, jambo ambalo litaleta tija kubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na tunawaomba wabunge kuungana na juhudi za serikali katika eneo hili kwa lengo la kuimarisha utawala wa sheria na upatikanaji wa haki nchini.
Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Aidha, na swali moja la nyongeza. Kama vile serikali ilivyoona umuhimu wa kuanzisha mahakama kwa mfano za kazi, yani labor courts, au mahakama ya mafisadi, economic crimes courts, au commercial courts, yani mahakama ya biashara, kwa ajili tu ya kutengeneza mazingira wezeshi ya kiuchumi lakini pia ya uwekezaji. Je, serikali haioni sasa ni wakati wa kuanzisha divisheni ya familia, yani family division katika mahakama ambayo itakayoshughulika na masuala ya ndoa, talaka na mirathi ili kuharakisha mashauri haya na kuwaondolea wanyonge adha wanayopata ya kuchelewa kwa mashauri haya katika mfumo wa kawaida wa mahakama, na hasa ukizingatia wanyonge hao ni wajane. Na sisi tunajua kuna legal maxim ambayo inasema justice delayed is justice denied, yaani haki iliyocheleweshwa ni sawasawa na haki iliyonyimwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab, mbunge viti maalumu kutoka Kigoma kama ifuatavyo. Ushauri wake ni mzuri sana.
Na chombo hiki ndio chombo chenye kazi ya kutunga sheria. Sheria zote zinatungwa hapa bungeni. Tuseme tu tumepokea wazo lake na tutalipitisha katika mamlaka mbalimbali za kuangalia ile modality ya kuanzisha chombo kama hiki ili tuweze sasa kufikia maamuzi halisi, na naamini wazi bunge lako tukufu litapata nafasi ya kupitia vile vile na kutoa maoni mbalimbali juu ya muundo utakaowezesha kutoa haki kwa makundi husika. Asante.
Waheshimiwa wabunge, tumalizie na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Frederick Edward
Na sasa ni Wizara ya Maji. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa wa Monduli. Anauliza, mradi wa maji wa BN 520 una ziada ya lita milioni 100 kwa mujibu wa wataalam, na Mheshimiwa Rais alikubali ombi la ziada hiyo kujumuishwa kwenye mradi. Je, ni lini utekelezaji wa ahadi hiyo utaanza? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Maji na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Maji Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi.
Fredrick Lowassa, mbunge wa Monduli, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji wa BN 520 katika jiji la Arusha, ujenzi wa tanki la maji eneo la mlima wa Ngorbobo Kisongo umeshakamilika. Tanki hili litahudumia kata ya Meteves, Olmot na Monduli, Meserani, kambi ya Sokoine TMA na Monduli mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tayari imefanya upembuzi yakinifu wa mradi wa kupeleka maji katika kata ya Meteves na Monduli, Meserani, kambi ya Sokoine TMA na Monduli mjini. Mradi huo umepangwa kutekelezwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali inajipanga kutekeleza mradi huo, wizara kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha inatekeleza miradi miwili ya Lolomsikio na Komolonike ili kuboresha huduma ya maji mjini Monduli. Miradi hiyo inatarajia kuongeza upatikanaji wa maji mjini Monduli kutoka mita za ujazo 1430 ya sasa mpaka 2121 na inatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2021.
Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako mazuri. Ni kweli kwamba wananchi wa jimbo la Monduli wanamwamini sana Mheshimiwa Rais na wana imani kubwa sana na ahadi yake. Lakini ni kweli pia kwamba tunaamini sana uongozi wa Wizara ya Maji ukiongozwa na ndugu yangu Jumaa Aweso. Hongereni sana. Lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Tayari Monduli kuna miradi ambayo ipo ya maji lakini inasuasua. Tunaomba kauli ya serikali kuhusu miradi hiyo na mpango ambao mmejipanga nao. La pili, tunaomba kuhakikishiwa usimamizi mzuri juu ya ahadi hii ya Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji nipende kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Lowassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miradi ambayo inasuasua, mpango wa wizara ni kuona kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika kufikia wiki ya maji mwaka huu mwezi wa 3, na tayari wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi kwa maana ya miradi ambayo imetekelezwa kwa kutengeneza miundombinu lakini maji hayako bombani. Tunatarajia kufikia mwezi wa 3 wiki ya maji, miradi hiyo itaanza kutoa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu usimamizi wa ahadi ya Mheshimiwa Rais, wote tunafahamu ahadi ni deni na ahadi hii ni ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mbunge, naomba nikupe tu amani kwamba miradi hii tutakwenda kusimamia, na ninafahamu ulikuwa na ahadi na Mheshimiwa Waziri kwenda naye
Jimboni kesho, lakini ile safari imeahirishwa kwa sababu ya msiba mkubwa uliopatikana pale ofisini kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hali itakapotulia kwenye mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Waziri atakwenda na kuhakikisha usimamizi unafanyika vizuri. Asante.
Asante sana. Waheshimiwa, tumalizie swali la Mheshimiwa Deodatus Philip.
Na bado wa Wizara ya Maji, na sasa swali linaulizwa na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini. Yeye anauliza, je, ni lini mradi wa kusambaza maji mji wa Njombe kutoka mto Hagafilo utaanza? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipata mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika miji 28 Tanzania bara na Zanzibar. Moja ya miji itakayonufaika na mkopo huo ni mji wa Njombe. Kwa sasa mradi upo katika hatua za manunuzi na tunatarajia wakandarasi watakuwepo eneo la mradi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huo ifikapo mwezi Aprili 2021 na ujenzi wa mradi utachukua miezi 24.
Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi huu kama alivyosema yeye mwenyewe utachukua miezi 10 na miezi 24, miaka miwili, na wananchi wa Njombe wakati huo wataendelea kupata tabu na kuteseka, hasa wakati wa kiangazi maji yanapopotea kabisa. Je, serikali itakuwa tayari kutekeleza miradi mingine midogo midogo ambayo baadhi imekwisha buniwa na inafahamika na mingine inaweza ikabuniwa, kwa vile Njombe tumezungukwa na mito kila upande? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ilishatekeleza mradi mdogo katika mji wa Kibena pale Njombe kwa kupeleka maji mpaka katika hospitali ya wilaya ya Njombe, na kuna tanki kubwa sana wamelijenga pale, na tanki hilo lina maji mengi na saa nyingine yanabubujika na kumwagika. Lakini kwa bahati mbaya wananchi wa eneo la Kibena ambao wanazunguka wanaishi maeneo yale bado hawana maji. Je, serikali haioni kama itakuwa ni busara na jambo jema badala ya maji yale kuwa yanabubujika na kumwagika, sasa wakatoa pesa na kuweka mradi mdogo wa kutawanya maji ili wananchi wa Kibena wapate kuwa na maji ya uhakika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa maswali hayo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swala la hofu kwamba sababu mradi utaanza mwezi Aprili na yeye anapenda visima ama miradi midogo midogo, nipende tu kumwambia kwamba tayari wizara inafanya michakato huo na hili linashughulikiwa. Na kuhusiana na mradi ambao unapeleka maji kwenye hospitali ya Kibena pale kwa kuhitaji distribution, na tayari wizara imetoa maelekezo kwa mameneja walioko pale, wanafanyia upembuzi yakinifu ili kuona namna gani kama distribution itawezekana. Lakini tu niweze kukupa amani Mheshimiwa mbunge kwamba mradi huu ambao tunauanza mwezi Aprili tutaenda kuufanya kwa kasi nzuri na tutaweza kutawanya maji kadiri mradi unavyokamilika. Hatutasubiri mradi ukamilike mpaka mwisho. Ukifika hata 40% wale ambao wanapitiwa na lile eneo ambalo miundombinu imekamilika, maji yataweza kutoka.
Mheshimiwa Philip Mulugo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nami niulize swali moja la nyongeza. Kwanza napenda kupongeza Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri Aweso na Mheshimiwa Injinia Mary Prisca kwa kazi wanaoifanya.
Ya kutembelea mikoa yetu ya Kusini, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Njombe. Kazi nimeiona, mmefanya kazi nzuri. Swali langu moja la nyongeza, pale Mkwajuni makao makuu ya wilaya pana mradi mkubwa sana wa maji wa milioni 760 toka mwaka 2018. Mkandarasi ametumia fedha zake binafsi karibuni 80% anakamilisha mradi, lakini anakwamishwa na malipo ya serikali baada ya kumaliza zile kazi. Certificate analeta lakini halipwi. Galula pana mradi wa maji, Kapalala pana mradi wa maji. Hii miradi mitatu kwenye jimbo langu imekuwa ni kero sana kwa wananchi, na wale wakandarasi wameshamaliza, lakini wanasubiri certificate ili waweze kulipwa. Je, ni lini serikali itawalipa fedha zao ili miradi ya maji ikamilike? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji nipende kujibu maswali ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Philip Mulugo, mbunge wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, malipo yote ambayo wakandarasi wamefanya kazi na kazi zinaonekana, malipo yote yanaendelea kushughulikiwa na hivi karibuni serikali itaweza kuwalipa.
Waheshimiwa Wabunge, muda wetu umekwisha sana.
Na mtazamaji wa Bunge TV, kama ulivyofuatilia ni kikao cha 4 mkutano wa pili, na ilikuwa ni maswali na majibu yaliyokuwa yakiulizwa na wabunge mbalimbali na kujibiwa na wizara mbalimbali ambazo wameulizwa. Kwa niaba ya wenzangu basi tulikuwa tukiwaletea matangazo haya kutoka hapa bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Nora Uledi, mtangazaji mwenzangu ni Chunga Ruza, lakini na lugha ya alama tulikuwa na Protas Mwalongo na